Katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Kufuatia kukithiri kwa vitendo vya utiririshaji maji ya chooni kwenye mifereji ya kupitisha maji ya mvua huko Mikocheni jijini Dar es Salaam, baadhi ya wakazi wa eneo hilo wameelezea kusikitishwa kwao na uongozi wa serikali ya mtaa huo kwa kushindwa kuwachukulia hatua watu wanaofanya vitendo hivyo. Wakizungumza na Kurasa leo, wakazi hao wamesema licha ya watu wanaofanya vitendo hivyo kufahamika, lakini serikali ya mtaa imeshindwa kufanya jukumu lake la kutekeleza sheria ndogo ndogo zinazoelekeza watu wa namna hiyo na ni hatua gani wanapaswa kuchukuliwa.
Yanatuathiri sana kwa sababu tunapata magonjwa nyemelezi, TB, vitu kibao tutapata. Na haya maji ni machafu ya mavi ya chooni na hayajaanza kutoka leo, yana muda mrefu yanatoka haya maji.
Sasa unashauri nini kifanyike?
Shauri serikali ichukue mkondo wake, ifuatilie ili bomba likofunguliwa, wachukuliwe hatua, kwa sababu wanatuathiri sisi na wananchi na watoto wadogo wanaathirika humu.
Kwanza tulianzia kwa mjumbe wa nyumba kumi za mtaa huu hapa. Mjumbe wa nyumba kumi akaenda hadi maji yanapotokea, baadaye wakarudi na mwenyekiti wa serikali za mitaa. Kauli aliyotujibu alituambia kwani huu mfereji kazi yake ni nini? Kazi yake ni kupitisha maji taka. Tukaambia sio kauli kwamba ni maji taka, lakini angalia maji taka na makazi ya watu jinsi yalivyo. Kuna mazalia ya mbu na magonjwa kibao kama tuseme kipindupindu na kadhalika. Tukawa tumeishia, hatukuishia hapo, tukaendelea kufuatilia tena. Baada ya kufuatilia tukaona juzi DAWASCO amekuja kupima, na si jana nayo jana alikuwa pale. Kuna sehemu amechimba nadhani unapaona pale. Ndio akawa ameshapata. Tujaelewa mpaka sasa hivi kitu gani kinachotegemea kuendelea.
Hii kweli kiukweli inatukera tangia sasa hivi napata kama mwezi kasoro, ni maji machafu ambayo ni ya taka, ni taka za chooni kabisa, yanatiririka kuja hadi kule, yanaziba, yanakuja na mivitu ya ovyo ovyo, mitakataka. Inatukera sana kiukweli, pananuka hapa maskani kwetu tunapopaki bajaji, na hata baadhi ya majirani wanalalamika, lakini sijajua hii serikali inalifuatilia vipi hili jambo.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu anayeshughulikia Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Walemavu, Mheshimiwa Jenista Mhagama leo amefanya ziara katika ofisi za Mamlaka ya Hali ya Hewa nchini TMA kwa lengo la kujionea ufanisi na utendaji kazi hasa kwenye utoaji wa taarifa za hali ya hewa hapa nchini. Akizungumza mara baada ya kufanya ziara hiyo, Mheshimiwa Jenista Mhagama amesema kwa sasa TMA ina mitambo mipya ya utoaji wa taarifa za hali ya hewa na hivyo ni jukumu la wananchi kufuatilia kwa karibu taarifa zinazotolewa ili waweze kuzifanyia kazi.
Kwa hiyo unaona kwamba baada ya mradi huu kupatikana katika nchi yetu ya Tanzania, tumeweza kufanya kazi kubwa moja ambayo kwa kweli ni kazi nzuri na ya kimsingi. Tumeweza kuongeza vituo vya upimaji wa hali ya hewa kama 36 kutoka 12 ambavyo vilikuwepo awali, na vituo hivyo vimesaidia sana katika kutoa taarifa za uwepo wa mabadiliko ya tabia nchi, mabadiliko ya hali ya hewa katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo leo nimekuja kukutana na TMA na kuangalia senta mojawapo ambayo imekuwa ikitumika ambayo iko chini ya huo mradi wetu, kuona ni namna gani wanafanya kazi na faida ambazo zimepatikana katika mradi huo, na tunaona kwamba kwa kweli kumekuwa na faida kubwa sana.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Kapteni mstaafu George Mkuchika ameitaka Sekretarieti ya Ajira nchini kutenda haki kwa waombaji wa nafasi mbalimbali za ajira na kuepuka vitendo vya rushwa ili kupata watumishi wenye sifa. Waziri Mkuchika amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati wa mkutano wake na makamishna wa utumishi wa umma, ambapo amewataka watumishi wote kufanya kazi kwa kufuata sheria, taratibu na kanuni za ajira.
Tenda kazi kwa kuzingatia kutenda haki, kuachana na ubaguzi wa aina yoyote. Ubaguzi hapo ni pamoja na mwanamke na mwanamume pia. Tuna wakurugenzi wanawake, tuna makamishana wanawake, mmeona hapa. Tuna mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya. Usimnyime mtu haki kwamba yuko fulani na fulani pale, ati mama pale amequalify kuliko huyo mwanamume. Sasa, lakini bwana kila mama haya, wacha twende na dume hili. Tutende haki. Tutende haki.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv.
Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kuburudika na kuelimika na vipindi vinavyofuata hapa EATV.